Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu ni mchache sana kuzungumza mengi kuhusu wanaume, lakini nafikiri nilichozungumza wanaume wamekielewa. Napenda nirudi kidogo kwa upande wa wanawake. Hawa wanaume wanapitia mambo magumu sana, yaani sana sana sana. Na mwanaume alipoumbwa ndio hivyo ameumbwa, ameumbwa kupambana na familia yake. Yupo razi familia atukanwe kazini, yani kazini anaweza akatukanwa akagombezwa, yani akaonekana kama kinyago, lakini familia yake iweze kuishi. Anaporudi nyumbani sasa anahitaji akutane na kile ambacho Mungu alimuitia, akamwambia kwamba nimekuwekea msaidizi. Nyumbani anaenda kukutana na fahali mwingine. Kaacha mafahali huku, nyumbani anakutana na fahali mwingine. Wanaume huwa wanapata changamoto, wanakufa. Hiyo ni system ambayo shetani ameweka. Hebu sisi wanawake sasa tugeuke. Hebu sisi wanawake tubadilike. Mwanamke ni utukufu kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ni wakati wa kula, huwa ni tangu zamani nikiwa nakula napenda niweke ua mezani. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niweke ua, yani nasikia ile ladha na ile hamu na ule kula, nasikia ni ile connection ya kwenye ubongo wangu na ile nasikia vizuri. Baada ya kuoa napenda sana wakati wa kula nikae na mke wangu nimwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unarudi nyumbani ili uweze kukutana ile ua ukae nalo ule. Lile ua limebalika likawa mchongoma. Wewe wakati uko busy anataka wewe uhudumie kila kitu. Pamoja na kupiga simu na kumuuliza yeye anaendeleaje. Sio wewe. Wewe umuulize anaendeleaje na uwasiliane naye. Hiyo ni yani shetani amegeuza hivi. Yeye ndo anatakiwa akupigie simu. Na hata kama upokei, akutafute tena. Angalia huyu mtu anapambana huko anaendeleaje, kwa sababu mambo anayokutana nayo ni magumu sana na anatakiwa yote ya solve. So katika kanisa hili sitatamani kuona kwamba siku ya mwisho mwanamke anaenda motoni kwa sababu hiyo, kwa sababu siku ya mwisho utatoa hesabu. Wewe kama msaidizi tuliokupa huyu mwanaume, hem, tupe mahesabu yako, umefanyaje? Nikuulize tu swali, naomba usinijibu. Kwa wale ambao wameolewa, kwa wale ambao wameoa, wewe ambao umeolewa, naomba ile swali ujiulize, je, mume wako ana furaha? Really kabisa, mume wako ana furaha? Sitaki unijibu kwa sababu utaniongopea. Ninaelewa kwa sababu nimesimamia ndoa zaidi ya 8. Naelewa machungu ambao wanaume wanapitia. Kama sivyo, hebu rudi tena basi pale ulipoangukia, pale kwenye upendo wa kwanza. Mwanaume anachohitaji ni kitu kimoja tu. Kimoja tu, yani ukimpa hicho ndio Mungu alichomuumbia na sasa kifai ni nature. Anahitaji umnyenyekee na kumheshimu basi. Haya hahitaji, hutaki kumwambia mwanaume nakupenda. Mwanaume si hatupendwi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sura yetu imeumba kutupenda, na sisi ukiona mwanaume anakuja nyumbani kwako anakuambia, yaani kwanza mimi nimekuja kugundua unipendi kabisa, yaani huyo anabidi akachunguzwe jinsia. Sisi huwa hatupendwi. Sisi kazi yetu ni kupenda. Kazi yenu nyie ni kutunyenyekea sisi. Yaani mwanaume atafanya chochote kile anachoweza kufanya kama akiona unamnyenyekea. Kwambia hicho unakubali, ukimwambia hicho unamjibu vizuri, unajibu kwa ustara, unajishusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia, yani kwenye mwanamke alivyoumbwa sasa hivi na kwenye maisha sasa hivi, mwanamke anamchukulia mwanaume kama tunasema Kiingereza anaita a male partner. Mume wako sio partner wa kiume. Mume wako is your master. Na hiyo ni tangu Biblia na tangu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo mwanaume alikuwa anajulikana kama master. Changamoto shetani anaingiza taratibu, sasa hivi mwanaume anaitwa baby. Yaani kutoka kwenye master amerudi kuitwa baby, na huyo mwanaume anakubali, utakubali tu. Sasa ukikataa inaleta ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimsingi kabisa mwanaume alikuwa anaitwa master. Alikuwa anamfuata anamuita Kiswahili anamuita bwana wangu. Lakini sasa hivi tunaitana nani? Neno la Mungu leo limekuja likitaka turudi kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Turudi.
Kwenye misingi, mwanaume aishi kama mwanaume, afanye mambo ya kiume ambayo Mungu amuitia, na mwanamke aishi kama mwanaume, mwanamke. Kuna pale ambapo sisi wanaume tumekosea. Najua tumewakosea wake zetu. Yesu hawezi kumpiga mwanadamu kwa sababu ametenda dhambi aje akupiga makofi. Hasa wewe kama umeitwa kuwa Kristo wa mke wako, inakuwaje unaenda kumpiga makofi? Unakuwaje unaenda kumtukana? Kwa hiyo sisi wanaume kuna mahali tumekosea, na ule utukufu na ule uungu umeondoka. Tunahitaji sasa turudishe kwa kutubu. Sisi wanawake tumewakosea waume zetu, hatujaweza kuwarudisha na kuwasimamisha. Na haitakiwi kuwa ni sehemu ya kushindana, yani wa kiume afanye kiume, wa kike afanye kiume, afu tuangalie wewe hujafanya hichi, msifanye cha. Ukiulizwa utakuja kujibu kama Adamu akakosea akasema mwanamke ulionipa. Hapana. Wewe unatakiwa usimame kama mwanamke, yale yote yaliyoandikwa kule uyafanye, hata kama wewe mwanamume hayafanyi. Na mwanamke nao unatakiwa ufanye, mwanaume nao ufanye hivyo hivyo, hata kama mke wako hafanyi vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Wewe provide, wewe mpende, provide, leta kila kitu, hata kufanya achane naye. Mungu atadili naye. Kwa kusema hayo, ningeomba wanaume waje mbele, wale waimbaji, alafu tutaomba. Kutakuwa kuna makundi mawili, tutakuja kutubu na kuanza upya. Hili kanisa najua litakuwa kanisa kubwa sana. Wanaume wataenda kusimama na wanaume watakuwa matajiri sana hapa baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele nafikiri sasa kwa sababu tumepata haya mafundisho, wataleta sasa kipindi kingine watakuja wajasiriamali kufundisha hapa. Wanaume sasa wataanza kusimama, lakini lazima tutengeneze pale palipobomoka. Mchungaji atakwenda kuomba toba kwa ajili ya sisi wanaume, alafu atakwenda kuomba toba pia kwa ajili ya wanawake, ili tuweze kuanza upya. Tuombe omba kidogo kuabudu wakati tunakwenda kumaliza.
Narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi leo,
Wakati tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, naomba tunyooshe mikono yetu juu, na naomba kanisa zima tusimame. Huu ujumbe umekuja kwa ajili ya kila mmoja, sio kwa ajili ya wanaume tu, lakini ni kwa ajili, ni kama Mungu anataka turejeshe. Kuna namna ambavyo hatujakaa vizuri kwenye nafasi zetu. Bwana anatamani leo turejee kwenye nafasi zetu.
Mtu anaitwa mwanaume. Swali la kujiuliza, je, kwenye nafasi yako kama Mungu akikuita, akikuuliza umefanya kwa uaminifu kwa kiwango gani? Hilo ndio swali. Na wewe mwanaume umetimiza majukumu yako kwa namna gani? Maana maandiko yanasema katika siku ile kila mmoja atapimwa kwa kazi aliyoifanya. Na kazi mojawapo, Biblia imesema kwamba we are created by the image of God. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Je, katika maisha yako umemfunua Mungu kwa kiwango gani kama mwanaume? Lakini pia na wewe mwanamke umefanya vipi kama kuwa msaidizi mzuri ili kutimiza maono ambayo Mungu ameweka kwa huyu mwanaume? Ukitafakari moyoni mwako unajua kuna mahali hatujakaa sawa. Hatujakaa sawa. Naomba Nyunyusa niongeze sauti kidogo. Hatujakaa sawa. Hebu tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunaomba rehema. Sema, Bwana Yesu, tupo mbele zako, tunahitaji rehema. Wewe ni Mungu wa rehema. Umesema na maisha yangu. Nimegundua Bwana kuna mambo ambayo sijayafanya vizuri. Ninakuhitaji sasa Bwana, unisamehe na unitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Maana neno lako limekuja ili mimi nipone. Ninaomba unisaidie Bwana kwa ajili ya siku ya leo, ili maisha yangu yakabadilike. Ninapotoka mahali hapa nikawe kiumbe kipya. E Bwana, nisaidie katika nafasi yangu, nikafanye kwa uaminifu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, maana Mungu ni mwaminifu. Asante Bwana, ninaomba nisaidie katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa dakika chache sasa. Mshukuru Mungu kwa dakika chache sasa. Bado sijaona watu wanaoomba mbele za Bwana. Wewe mshukuru Mungu kwa nafasi yako tu. Roho Mtakatifu amelileta neno kwa wakati wake. Endelea kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu, naomba nitengeneze katika nafasi yangu, sikufanya kwa uaminifu. Ninaomba nisaidie katika nafasi yangu, nifanye kwa uaminifu. Maana katika wakati ambao Bwana utaponiita, Bwana utaponikagua na kuniuliza maswali, Bwana nikajibu sawasawa na uaminifu wangu niliyoutenda nikiwa hapa duniani, katika jina la Yesu. Hebu mwombe Bwana kama kuna vikwazo vyovyote vilivyokamata hata ndoa yako, vilivyokamata hata huduma yako, vilivyokamata maisha yako, hebu mwambie Bwana leo, ninakataa kwa jina la Yesu hivyo vikwazo vyovyote vilivyosababisha maisha yangu yasisitawi kwa jina la Yesu. Adui amepata nafasi ya kugusa mke wangu, ya kugusa watoto wangu, kwa sababu sikukaa katika ile nafasi ambayo Bwana alikusudia, katika jina la Yesu. Katika maombi haya ya mchana wa leo, ninakuhitaji Bwana, ukaendelee kuganga kanisa lako Bwana, na wababa hawa ambao Mungu wamesimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea kwa jina la Yesu. Bwana ukawainue, ukafungue Bwana, kama ni minyororo ilikamata maisha yao, kama ni minyororo ilikamata ndoa zao, kama ni minyororo ilikamata kazi za mikono yao, kuanzia leo Bwana maisha yao yakastawi. Kuanzia leo Bwana huduma zao zikastawi. Kuanzia leo Bwana biashara zao zikastawi. Kuanzia leo Bwana hata ndoa zao Bwana zitakuwa ni ndoa za amani, zitakuwa ni ndoa za baraka, zitakuwa ni ndoa za mfano. Maana Bwana tumekubali kufinyangwa na kutengenezwa tena upya katika jina la Yesu. Mchana wa leo Yesu ninakuinua. Rapa nipe besi katika jina la Yesu. Endelea Bwana kusema nasi na usituache Jehova. Roho Mtakatifu wewe usituache, neema yako Bwana isituache Jehova. Harabashakata huriamakataba hurekesheketa mantatatata. Hebu mshukuru Bwana sasa kwa maombi yako. Rabasheketa, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Harekerekeba harabashakata.
Manta. Sante Yesu, sante kwa kusema nasi, sante kwa kutufinyanga, sante kwa kumtumia mtumishi wako, sante Jehova. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako. Hebu mpe Bwana makofi. Haleluya, haleluya! Mpe Bwana makofi mengi ya utukufu.